We are very happy as a county and Department of Education because, as you have seen, the assembly has allocated 70 million to all the learners in colleges, in universities and vocational training centers and secondary school. Apart from that, our ECD learners are benefiting with the fortified porridge. Fortified porridge is better than just rice and beans because it will increase learning capacity ya watoto because it is going to improve the brain. You see, the reason why students fail is because the brain is not well prepared. Now, this fortified porridge is expected to improve the learning capacity of all learners. So we thank our government very much. We thank our governor. This is the first time we are giving fortified porridge to all ECD learners. This is the first time we are getting 70 million from bursary, and there is light at the end of the tunnel. It is expected that by year 2027, we will get around 100 million to all the learners in Isiolo County. Financial year, we built 10 ECD centers. This year, we have built 20 classes. So at the time, during these 2 years, wakati ya Gavana Guyo ameingia, tumejenga classes 30 already. So it is expected that kama 2 years tumejenga 30, it is expected that by 2027 tutakuwa tumejenga times 3, which will be about 90. The other government tulijenga 62 only. So this time we expect to build about 90. And this one is going to improve the learning conditions in the class, and it's going to improve the reception of the students. How bursary helped? When we supported the students last financial year, KCSE, those who got C plus and above, improved from 42 to 342, 300 on top. So it shows that when you support the students, when you give them fees, when you give them food, when you give them a child-friendly environment, of course learning conditions are going to improve. So our governor is very particular on this. Remember last year, he even sent them success card and even gave them food, even secondary. Governor is not giving to ECD, he is also giving to secondary schools.
Jina langu ninaitwa Lydia Ntinyari. Mimi ni mwakilishi wa wazazi katika kaunti ya Isiolo, na siku ya leo niko na furaha nyingi kwa niaba ya wazazi wa Isiolo County kwa sababu ya Our Excellency Governor Abdi Guyo kwa kuona ni vyema akaweza kuzindua hii mradi ya uji kwa watoto shuleni na pia basari akaweza kutuongezea basari ya watoto. Hii ni furaha kubwa sana kwa sisi wazazi, ni kwa sababu jambo la kwanza imeweza kusaidia ule mtoto alitoka nyumbani bila chakula ama bila kupata chai, ataweza kuweza kukaa na kuongojea masomo, ni kwa sababu atakuwa ako kama wengine. Hiyo ndio jambo ambalo limetufurahisha kama wazazi. Jambo lingine ni mambo ya basari. Hii basari kuipandisha, hakika tunaona ya kwamba wale watoto ambaye ni yatima, wale watoto ambaye wametoka katika jamii ile haijiwezi, wale watoto ambaye hata wajaenda shuleni, niko na hakika ya kwamba Isiolo itakuwa na 100% transaction, na nina imani ya kwamba kupitia uongozi wa Gavana Guyo hakutakuwa na mtoto mmoja ambaye hajaenda shuleni. Kwa hivyo mimi kama mwakilishi wa wazazi nataka kushukuru hiyo department yote ya education, na niwaambie ya kwamba Mungu aendelee kupatia Gavana Guyo siku nyingi ili akaweze kuendelea kusaidia wazazi na watoto wetu.
Name's Majao Peter. I'm the chairperson Imenti community living in Isiolo. This was a very beautiful function. This is a very great event for the people. It will benefit many of our students in this county, and it will touch many lives even in the future.
Majina naitwa Geoffrey Kenyo Nabea, chairman wa Njuri Ncheke Isiolo County. Kusema ukweli, leo ni siku kubwa sana na siku ya furaha kwetu Isiolo. Huyu kijana deputy, huyu kijana gavana wetu, ile maendeleo ametuletea kwa mwaka moja na nusu, hatujawahi pata hiyo maendeleo kwa ile miaka ingine tumekaa karibu miaka 20. Kwa mwaka moja na nusu umesikia yale ametufanyia, hakuna haja hata ya kurudia. Na niseme bursary Na nirudie tena, bursary inapeangwa the needed cases. Si tunaambia waziri ama CEC wa education ahakikishe hii kete imeenda kwa needed cases. Na tunaomba tafadhali, kama wewe uko na uwezo ya kulipia mtoto yako fees, wewe lipia mtoto, wacha tusaidie ule ana.
Watoto wetu wa kaunti ya Isiolo tuko chini sana. Kuna baadhi hata wengine ambao hawajaripoti shule mpaka wakati huu, na hii programu imekuja kwa wakati ambao unafaa. Kwa hivyo ndio tunashukuru Department ya Education pamoja na gavana wa Isiolo Abdi Guyo kwa sababu ya kuleta hiyo program kwa ule wakati ambao unafaa. Kwa hivyo sisi ni kusema ya kwamba wale distributors kama ni MCAs na administrators waweze kudistribute hiyo bursary kwa mapema ili wale watoto hasa wanafukuzwa wakati huu shule waweze kupata hizo pesa na ziweze kuwasaidia.
Jina ni Lucy Muthe. Ikiwa mama, kazi ambaye imefanyika siku ya leo ni kazi ambayo tunatakiwa tujivunie tukiwa community ya Isiolo. Sio kaunti nyingi utaona gavana ameleta chakula na pia pesa. Sio kaunti nyingi utaona gavana ambaye amechapa kazi kama gavana wetu Guyo. Tumeona vile ametuletea miradi nyingi saidi saidi kwa upande ya masomo. Tukiangalia mambo ya vocational training, umesikia hali ambaye imeenda na vile imeenda juu. Tunamshukuru gavana. Tukiangalia upande ya ECD au education department, tutaona pia vile ameinua. Siku ya leo tulikuwa tunakuja hapa kulaunch pesa mingi sana ili watoto wetu waweze kusoma. Hakuna discrimination hapa. Hii pesa ya bursary imepeanwa kwa kila mtoto ambaye anahitaji, na tunaomba mtoto anahitaji. Nikiwa mama, inaweza kuwa mbaya sana kama tunaomba watu ambaye wanaweza kulipa school fees, lakini tukiangalia tuko na wazazi ambaye hawana kitu hata kidogo. Kwa hivyo tunaomba kama vile gavana wetu ameonyesha, tuendelee kuwa na mfano mwema ya kujali watu wale wengine ambaye hawana kitu.